Haya, katika masuala ya burudani leo tuna mgeni Salif Keita maarufu kutoka Mali alitembelea studio za VOA. Keita ambaye sasa ana umri wa miaka 70 alifanya mazungumzo na Harrison Kamau na kuiambia VOA shughuli alizonazo kwa sasa baada ya kustaafu kurekodi mziki pamoja na harakati za kutetea haki za watu wenye ulemavu wa ngozi au albino. Hebu tusikilize mahojiano yao.
Kupenda.
Anakupenda, hakuna matata.
Hakuna matata.
Hakuna matata, anakupenda.
No.
Kweli kabisa, mwanamuziki aliyebobea wa Afrika na sio Afrika pekee mbali ni wa kimataifa, Salif Keita alikuwa hapa kwenye studio zetu, na nilikuwa na hamasa ya kuelewa kwamba sasa kwa kuwa amestaafu kwenye shughuli za kurekodi muziki takriban mwaka mmoja uliopita, sasa hivi yeye anajihusisha na nini?
Je suis en train de me reposer.
Napata mapumziko kidogo.
Et puis me promener et prendre le climat dans le monde.
Wakati akipata mapumziko, basi vile vile nilitaka kujua kama ana ari au ana shughuli zingine zozote za kukuza vipawa vya wanamuziki wengine na hasa wale wa kisasa.
J'ai une maison de production.
Ndiyo, nafanya production ya muziki kwenye studio yangu huku nikikuza vipaji vipya.
Tatizo la albino na watu wenye matatizo ya ngozi limekuwa likiendelea huku tukiona mashambulizi na kushuhudia mambo mabaya yakitendwa dhidi yao katika mataifa kadhaa. Akiwa mmoja wa watu wenye tatizo hilo, nilitaka kujua kwamba anafanya nini kutumia ushawishi wake kuweza kuhamasisha haki za watu kama hao, na hivi ndivyo Keita anavyosema.
Je suis en train d'aider les albinos à sortir de l'anonymat.
Ndiyo, nahamasisha kuhusu afya yao pamoja na haki zao huku nikiendelea kulaani mauaji yanayoendelea dhidi yao.
Être soigné, la prévention contre le soleil et surtout leur...
Kwa hakika Salif Keita ni mwanamuziki ambaye muziki wake utaendelea kuvuma hata muda mrefu, licha ya kwamba yeye sasa amestaafu katika shughuli za kimuziki ama kuimba au kurekodi, lakini kwa hakika shughuli na ushawishi wake anavyoutumia utakuwa na manufaa mengi, sio tu kwa Afrika bali kwa ulimwengu.